Chama cha kijamii cha CCK kimeipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uamuzi wake wa kuwekwa wazi na kubandikwa katika vituo vya kuhesabia kura matokeo ya uchaguzi ya kura za uraisi, ubunge, udiwani mara baada ya kuhesabiwa kura chini ya uangalizi wa mawakala kwa vyama vya siasa. Taarifa ifuatayo inaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCK Renatus Muabhi amesema uamuzi huu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi utaondoa dhana ya uchakachuaji au wizi wa kura wakati wa zoezi la kuhesabu kura ambapo mara nyingi hulalamikiwa na baadhi ya vyama hasa katika nyakati za uchaguzi. Bwana Muhabi ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya usimamizi na ugawaji wa vifaa vya kupigia kura katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi amesema usambazaji wa vifaa vya uchaguzi unaendelea vizuri nchi nzima na kuhakikishia Wanatanzania kuwa hakuna shaka ya ucheleweshaji wa vifaa au upungufu kama ilivyokuwa kwenye chaguzi zilizopita.
Tufikirie sana kufanya mabadiliko kunaweza kukasababisha kukaleta matokeo tofauti ya kile ambacho tume imedhamiria kukifanya. Kwa hiyo hili sisi tunasema kwa tume tunazidi kuipa pongezi. Na tunasema kwa hili tutakuwa tunaongeza imani nayo, kwa sababu matokeo yale yanapobandikwa pale wananchi wanakwenda kuona wao wenyewe kwamba uhalali wa kura za mtu wetu ni zipi. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba nitoe wito na rai kwa wagombea, na mimi mwenyewe nilikuwa mgombea mmoja wapo, kwamba tutafute mawakala ambao watakuwa ni waadilifu, ambao hawataweza kuragaika na kunurika wakauza kura za watu, kwa sababu uchaguzi huo unaharibika pale mawakala wanapokuwa hawako smart.
Kuhusu katiba mpya ambao mchakato wake ulisimama kutokana na uchaguzi mkuu, Bwana Muhabi amemtaka Rais Kikwete kutoa mwongozo kwa rais ajaye ili mchakato huo uendelezwe.
Weke mazingira ya rais atakayekuja alazimishwe au abanwe, tuweze kuwa na mwendelezo wa mchakato wa kupata katiba mpya, kwa sababu tunahitaji sana. Na hii katiba tunaitaka kwa sababu mmejaribu kuangalia mazingira mengine sasa hivi. Tuko kwenye kipindi cha kugombea nafasi mbalimbali. Lakini kwa mujibu wa katiba tulionayo inasema mtu hawezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Wabunge tayari ubunge wao umesitishwa au limekoma tarehe 21 mwezi Agosti. Kwa hiyo huwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Sasa kama wabunge ubunge umekoma na watu wako kwenye mchakato wa majimbo, lakini leo tunaona watu ambao walikuwa ni wabunge wanasema bado ni mawaziri, wanatumia magari ya serikali, wanakwenda nao kwenye majimbo yao, wanafanya kampeni na wakati huo wanashiriki shughuli mbalimbali, wanasema ni mawaziri. Sisi hii ndio maana tunasema kwamba hapa hatuwatendei Watanzania haki.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.